Kama zilivyo kazi zingine za sanaa, ndivyo ilivyo katika filamu, kwani inaburudisha, inaelimisha pamoja na kuibua hisia na mitazamo tofauti tofauti katika vichwa vya watazamaji. Ndipo mratibu wa programu ya ZEF inayoenda katika Tanzania Bara, Martin Muhando, amekuja na mikakati mipya itakayowafanya waigizaji na waandaaji wa filamu kuhakikisha filamu za Kitanzania zinakuwa na ubunifu na kuwavutia watazamaji.
Nia kuu hasa ya kuonyesha filamu ni kuzichukua filamu za kutoka nchi nyingine, za tamaduni nyingine, hasa tamaduni za Ulaya na vile vile filamu kutoka Afrika, na kuzionyesha kwenye jamii ambayo baada ya hapo tutakaa na kuzizungumza. Kwanza maana yake ni kwamba tunadhani ni filamu ambazo zinazua nafasi ya kuzungumza. Na kusema kweli, filamu yoyote lazima iwe kupe nafasi ya kuzungumza. Na sio tunachofanya sasa hivi ni kujaribu kuwafanya watazamaji, hasa wanafunzi wa vyuo vikuu, kuchukua nafasi ya kutazama filamu na kuzizungumza siku zote. Na tunachozidi kufanya ni kwamba kuwaonyesha namna gani ya kuzizungumzia filamu.
Aidha, amewataka waandaaji wa filamu kuandaa filamu kulingana na utamaduni wa Kitanzania na sio kuiga kutoka katika filamu za kizungu.
Filamu ambazo zinazungumzia utamaduni wao, sio utamaduni wa Marekani. Sasa sisi tuna tatizo moja kwamba tunaangalia filamu za Kimarekani halafu tunasema ile nzuri, kwa hiyo inataka kuiga kutengeneza kama ile ya Marekani. Wewe Mswahili, tengeneza filamu zako za Kiswahili. Sasa kutengeneza hadithi nzito zenye uzito zinataka kukaa chini na kufikiria mpangilio wa hadithi yako.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika maonesho ya filamu katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC wamekuwa na haya ya kuzungumza.
Kuna vitu nimejifunza, perception tofauti tofauti za maisha, namna anavyochukulia, na huku kwetu haipo hivyo. Sijawahi kuona filamu ya aina ile kwetu, lakini ni vitu ambavyo kwenye maisha yetu huku huwa vinatokea, kwa vinahitajika kuwepo. Ni tunasema vinaleta reality ya filamu inavyoigizwa na maisha yetu huku yalivyo. Lakini kitu kingine ambacho nimefurahi zaidi ni kwenye short films ambazo zimeonyeshwa, moja ya Kitanzania mwandishi na nyingine ilikuwa ni imekana na asili ya Kiegypt, watu wa Misri. Nilichojifunza zaidi kwenye short films ni one step ahead kwenye films zetu sisi Tanzania. Ni mara chache sana kupata short film ambayo mara zote itakuacha uwe excited. Umeimaliza then unatamani uiangalie, uiangalie, ujifunze inamaanisha nini. Short film kitu cha kwanza mtu haongei. Yaani unaiangalia wewe then unaamua yeye unaamua nini kwenye hiyo film ukijifunza. Ndio maana mara zote itabidi uwe unaiangalia mara kwa mara uone inamaanisha nini. Kwa kwangu mimi nimejifunza mengi sana, nimeelewa the body language. Sasa hivi directors wetu wanaweza kutumia body language kuelezea kwenye short film, wanaelezea the feelings na wana connect na reality ya maisha. And yeah, nimeelewa vitu vingi kweli and it was very exciting.
Katika filamu hizo kuna maudhui tofauti tofauti ambayo yamejiportray na tumeweza kujifunza na akili kufunguka pia. Mimi nimeweza kujifunza humanity, ubinadamu, kwa sababu katika hiyo filamu ya kwanza kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni disable, ila wale watu ambao alikuwa nao karibu walikuwa wanamtreat kama binadamu.
Priscilla Audax, Mlimani TV, elimu kwanza.